Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Kwa hakika munasaba huu ambao ni munasaba adhima tuliokuwa tukiutamani kuwa upatikaniwe leo, insha Allah subhanahu wa ta'ala, tuko na murabbi wetu, mwalimu wetu Ad-Doktor Abdallah ibn Muhammad ibn Abi Bakar al-Khatib hafidhahullah, muhadhir wa kulia dirasat al-islamia fi Mombasa wa amiduha na Markazul Kalam. Insha Allah katika munasaba huu tutazungumzia anil ustadhi rahil, shekhe wetu Ustadh Muhammad Sharif Famau rahmatullahi alayhi rahma wasi'a, ambaye yeye ni katika duat walioko katika taburi al-awwal katika mantika hii na Kenya vile vile na Sharki Afrika. Sheikh Muhammad Sharif Famau ni maaruf wa ghaniyun ani taarif kwa da'wa yake na kazi zake alizozifanya. Sasa sisi kama talabatul ilmi sighar, kuondoka ulama kama hawa huwa tunapenda tujue tarehe zao, injazat, kazi walizozifanya, na tumependelea shekhe wetu Dr. Abdallah azungumze kwa lugha ya Kiswahili. Ingelikuwa ni talabatul ilmi peke yake, basi ni mahala paka angezungumza lugha Arabia, lakini Sheikh Muhammad Sharif Famau alikuwa akitangamana na talabatul ilmi na akitangamana na awamu katika muhadharati tofauti tofauti misikitini. Na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza ahlul ilm, na sisi ni lazima tuwatukuze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Istifham ambaye ni istifham inkari, hawawezi kutoshana wenye kujua na wasiojua. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadithu fi sahihain, ameipokea Imamu al-Bukhari fi sahihi, ameipokea Imamu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin innama ana qasimun wallahu yu'ti walan tazala hadhihi al-umma qa'imatan ala amri llah la yadhurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, haswa Imamu al-Bukhari fi kitabil ilmi bab man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din. Hadithi nyingine ambayo ni maarufu, sitaki kuzungumza zaidi kwa sababu si makamu yangu, ni hadithi vile vile wamepokea Sheikhani Bukhari na Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Umar. Ibn Umar ajulikaniwa katika hadithi, ampokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaan yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-anbiya, biqabdhi al-ulama. Hadithi hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Sasa ulama wakiondoka, wanazuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwachukua, huwa kumebakia pengo kubwa katika mujitama. Na ndio leo insha Allah Doktor, tunakuomba kama mwalimu wetu, na wewe umetangamana na Ustadh Muhammad Sharif Famau hapa Kenya na Mombasa katika majali dawa, na vile vile umetangamana naye mlipokuwa Jamia Islamia Madina Nabawiya bil Mamlakati al-Arabiyya Saudia. Kwa hivyo tumetaka inshallah utueleze sisi kama talaba tujue, na vile vile awamu nasi waweze kumjua huyu shekhe. Ni fursa yako, basi tafadhal mashkuran.
Jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kumzungumzia Sheikh Muhammad Sharif Famau kwa hakika ni kumzungumzia mtu ambaye ni ndugu yangu, kwa hakika ndugu yangu, kwa kuwa tumekaa na yeye muda mrefu, na sisemi kwa mimi namjua zaidi, yani tutawashukuru kwa kuwa nyinyi, kwa kuwa Sharif Abdallah ataka mimi nimzungumzie Ustadh Muhammad Sharif Famau, lakini kuna watu ambao kwamba wamjua yeye zaidi, Ustadh Harith Saleh ambao kwamba ni mwalimu wake, na pia kina Sheikh Musallam na wengineo ambao kwamba watoka naye tangu nyumbani kule Kizingitini. Mimi kwa hakika hapa kabla sijaenda Madina na nilikuwa sijuani na Ustadh Muhammad Sharif Famau, na watu wengi kwa hakika ni kawaida, kwa sababu sisi kila mmoja huwa amezaliwa pale alipozaliwa na amesoma pale aliposoma, na kila mmoja yuko kwenye kijiji chake, na kwa sababu hiyo pengine huwa hatujuani. Sikumbuki mimi nilikuwa najuana na Ustadh Muhammad Sharif Famau mpaka nilipokwenda Madina. Mimi nilikwenda Madina mwaka wa 1973, nafikiri ni mwaka wa 92 au 93 wa Hijiria, na kitambo sana. Nafikiri Ustadh Sharif Abdallah nafikiri alikuwa bado hajazaliwa, sijui hiyo kituo. Ya nilikwenda Madina mimi kakutana naye, na wakati ule kulikuwa hakuna wanafunzi wengi Madina wa kutoka kwetu. Sasa wao walikuwa ndio wenye kutupokea kwa hakika tulipokwenda. Yeye alikuwa ndiye mwenye kutupokea, na pale alipokuwa kikaa ambapo kwamba kwenye ghurfa ya sakan ambapo kwamba iliko jamia tulikwenda, tulipelekwa pale, kisha tulipelekwa mahali pangine kulingana na pale sakani yetu, lakini yeye ndo katika watu waliotupokea. Tulipokwenda kulikuwa na watu si yeye peke yake kutoka Kenya ambao kwamba nilikuwa namjua. Kulikuwa na Sheikh Nasir Khamis alikuwa yuko pale, tukutana naye, na pia alhamdulillah ni rafiki yangu pia tangu wakati huo mpaka sasa. Kwa hakika tushirikiana katika mambo tofauti tofauti, Sheikh Nasir Khamis. Na pia kulikuwa na mwingine ambao kwamba ni amefariki kwa hakika kama alivyofariki ndugu yetu al-Ustadh Muhammad Sharif Famau. Kulikuwa mwingine kitwa Ustadh Ahmad Sharif Mcheni, alikuwa yuko kule Madina. Pamoja na kwa wote walikuweko pale, lakini alaka yetu na Muhammad Sharif Famau ilikuwa ni kubwa zaidi kwa sababu tofauti. Moja ni kwa kuwa Ahmad Sharif Mcheni ni mtu wa kwetu pia, amfariki nafikiri miaka kama 6 hivi iliyopita. Alikuwa ni mtu mutaahil, alikuwa na mkewe kule, kwa sababu hiyo alikuwa akikaa akija kusoma tu pale. Sasa si sana kutangamana sana na yeye. Yeye akimaliza kusoma pale, akimaliza alikuwa akienda nyumbani kwake pamoja na mkewe, alikuwa na watoto na kadhalika. Muhammad Sharif Famau alikuwa ni mtu ambao kama sisi alikuwa hana mke pale Madina alikuwa hana mke. Sheikh Nasir Khamis alikuwa pia ni mtu pamoja na sisi, ingawa yeye mara nyingi yeye alikuwa akijishughulisha na masomo yeye mwenyewe, mambo ya alaka ya ijtimaia ya kwenda mjini kurudi na nini, ilikuwa si sana yeye, ingawa mimi na yeye tulikuwa na alaka mzuri sana. Na tulipofika pale Muhammad Sharif tulimkuta ni ajulikana, pamoja na kuwa ni mwanafunzi, kwa hakika alikuwa ajulikana sana na takriban kila mtu alikuwa amjua pale, yani ninavyofahamu mimi. Na kulikuwa na mafungamano mazuri baina ya watu kutoka Afrika Mashariki, hasa jamaa kutoka Tanzania. Mimi nilikwenda kakuta pale wa Tanzania, jamaa kutoka Burundi na Rwanda na pia kutoka Kongo, na wote walikuwa wazungumza Kiswahili. Ilikuwa kitu ambacho waunganisha wao ni lugha ya Kiswahili, na kwa kiasi fulani jamaa kutoka Uganda na pia kutoka Komoro, lakini zaidi walikuwa ni hawa wa Tanzania, wa Burundi, wa Rwanda, na walikuwa wameishi kama ndugu, na walikuwa si wengi wakati ule. Jamia alikuwa hakuna, si jamia kubwa sana, mpaka kwa namna ambapo kwamba watu wengine walikuwa hawatupambanui.
Wakiniona mimi ni Mkenya, pengine takuta yule mwenzangu ambao ni Mtanzania wafikiri pia ni Mkenya, kwa sababu yeye jua mimi ni Mkenya. Kulikuwa namna ile. Taban yani watu wengi hawajui ile jamia, lakini jamia kulikuwa na zamani ilikuwa ndogo na kulikuwa na sehemu ambazo baadaye zilikuwa ni ofisi, zilikuwa ndio wanafunzi wakikaa na watu walikuwa wakikaa pamoja na baadhi, maanake chumba kimoja pengine watu wawili watatu, tegemea na ule ukubwa wa chumba, wanne namna hiyo. Na pale ambapo kwamba ni chumba cha Ustadh Muhammad Sharif Famau, kwa hakika ilikuwa kama ndio kama makutano ya jamaa wengi yani wetu. Sasa mpaka ile eneo lile kwa hakika lilikuwa la jamaa kama Afrika Mashariki, ingawa kila mmoja alikuwa na mahali pake ambapo kwamba anakaa. Ustadh Muhammad wakati ule alikuwa akisoma thalitha thanawi, ile yaitwa Jamia Alislamia, lakini Jamia Alislamia ilikuwa ikina Mahadi Almutawassit, ilikuwa na mahadi ya thanawi na iko ndani, ilikuwa ni sehemu ya hiyo jamia. Na watu wengi ambao kwamba wakitoka sehemu zetu tu walipokwenda pengine hata kama kwenda jamia, lakini pengine haanzi jamia, haanzi kulia, yani anza kabla ya kulia. Ustadh Muhammad mimi nilipokwenda, Ustadh Muhammad Mungu amrahamu, Muhammad Sharif Famau alikuwa uko thalitha thanawi, thalitha thanawi ambapo kwamba ndio baadaye ataingia kulia wakati ule. Sasa mimi kwa hakika nilipokwenda, yeye alikuwa amenitangulia sijui kwa miaka mingapi, nafikiri miaka 3 au 4 namna hiyo. Mimi nikaenda niliingia thalitha mutawassita, na alikuwa pamoja na kuwa mimi nalikuwa nilipokwenda kwa nafikiria mimi nina shahada ya thanawi na nilikuwa nataka kwenda jamia, nikawa kuna matatizo na kwa staki yani mimi pale mahali nilipo, yani hata mimi nilikuwa nimefikiria hata kurudi. Kwa hakika nimefikiria kurudi kwa sababu ya nilifikiria itakuwa miaka mingi sana ambapo kwamba mimi nitakuwa nimesoma, kifikiria kwa thalitha mutawassita. Lakini sitaki kueleza urefu katika namna hii, lakini watu ambao kwamba walionikinaisha kwa hakika, mmoja ni yeye. Nakumbuka niliitwa kwenye yani na Amidu Kulliyatu Sharia, na mmoja alikuweko ni huyo Ahmad Sharifu Mcheni, na pia yeye huyo Muhammad Sharif. Wao wakatueleza kwa kuwa ndio hapa kawaida, maanake wao walikuwa hawatambui shahada zetu hizi tukazo nazo kutoka sehemu hizi, na wasema kwa kuwa yani kutupeleka thalitha mutawassita kwa watutambua, kwa sababu watutambua Kiarabu chetu, maanake bila hivyo watu wangelipelekwa mahadi ya lugha. Mahadi lugha ni kuonesha maanake kwa wao pia hata kile Kiarabu, maanake kwa watambua ile Kiarabu, ala alaqali Kiarabu chetu. Sasa kina Ustadh Muhammad marehemu na Muhammad na Ahmad Sharifu Mcheni ni watu walio nikinaisha kwa hakika, wajaribu kunikinaisha na baada ya kuingia mimi katika thalitha mutawassita, baada ya yani kwa kutia shingo ndani, nilikuta pale mahala ni pazuri, maanake nilikuta watu ambao kwamba watoka sehemu mbalimbali na wengine hasa kutoka Afrika Magharibi, Mali, Sahilul Aj. Ni watu kwa hakika ni wanazuoni, kwa hakika wanazuoni. Hata mimi pale nilipoingia pale kakuta yani wanishinda kabisa, yani wako pale pia thalitha mutawassita. Sasa nilipoingia pale pia ile nilikufa moyo mambo ile kutotaka tena manake hawa wako hapa thalitha mutawassita, basi mimi nifanyeje? Sasa nafikiri kama alikuwa sikina Ustadh Muhammad, taban kila mambo yote upangwa na Mwenyezi Mungu, kama si yeye kunikinaisha na ule urafiki tuliokuwa nao, pengine ningelikuwa nimerudi. Kwa hakika alikuwa nimeandika barua mimi sitaki tena, nataka kurudi. Kwa hakika alikuwa nimeandika barua na lakini jamia wakajaribu kuzungumza na watu, wazungumza na mimi na kitu kama hiko. Basi nalikuwa pengine ingelikuwa mlekeo wangu ingelikuwa sampuli nyingine, manake kama niliondoka jamia ingelikuwa pengine sijui ingelikuwa nimekwenda kinamna gani katika toba, hakuna wao mambo ambayo kwamba hayakuwa, huwezi kujua ingelikuwa namna gani. Sasa kwa hakika kule kubakia kwangu pale mpaka kumaliza, mmoja katika watu ambao kwamba nahisi kwa kuwa ndio wale wanifanya nikae pale ni Muhammad Sharif Famau kwa hakika. Na Muhammad kama nilivyosema alikuwa yani watu wengi walikuwa wamjua, ni mtu ambaye kwamba ana alaka mzuri na watu, walimu pia.
Hata ndiani ukiwa naye wamuita Muhammad Sharif, Muhammad Sharif alikuwa na alaka kubwa na jamaa kutoka sehemu mbalimbali, yani kulikuwa na baadhi ya zikao, jamaa kutoka Sudan, jamaa kutoka sehemu nyingine, yani utakuta yeye alikuwa ni mtu ajulikana sana, yani mafungamano yake ya kijamii yalikuwa ni mazuri sana na watu wote, na pengine hii ndio kitu katika sifa ambayo kwamba zilimsaidia yeye aliporudi nyumbani akawa ni mtu ambaye kwamba ana taathiri katika dawa, kwa sababu yeye aweza kuingiliana na watu wote pamoja watoto, watu wazima. Maanake sisi kwa hakika ni tulikuwa wadogo kwa upande wake, si wadogo hivyo sana, lakini ilikuwa ni wadogo upande wake, na lakini ilikuwa tuko sawa tu, yeye pamoja na walimu na nini, utakuta wako sampuli hiyo hiyo yani. Sasa hiyo ni kitu kilimsaidia sana, na mimi niliwahi kumuona alipokuwa kwa Kizingitini. Tuliporudi, kama nilivyokuambia, alikuwa simjui kabla kwa sienda nini pale tulipojuana sasa ile mafungamano, basi pengine baada ya kumaliza niliwahi kumtembelea Kizingitini, kuwahi kumtembelea Malindi mara kwa mara alipokuwa taban, baada ya sisi sote na mimi nimerudi hapa. Kwa hakika niliona yani ana mafungamano na watu na watoto na nini, na hii kitu ndio nafikiri ilikuwa ni kitu muhimu na ndio kitu ambacho kilimsaidia sana yeye, kilimsaidia sana Ustadh Muhammad awe ni mtu ambao ana taathiri katika dawa yake. Ni mtu mukhlis kwa hakika, alikuwa na ikhlas. Na moja katika zitu ambao kwamba pengine naweza kuzikumbuka mimi Ustadh Muhammad ni kwa kuwa katika sisi tulikuwa Jamia Alislamia wakati ule kulikuwa watu wakijipikia wenyewe au uchukue pesa zako, maanake tukipewa minha, tukipewa pesa kila mwisho wa mwezi kama minha yetu yani ya kusoma pale. Sasa na kulikuwa hakuna mat'am ya jamia ya ambayo kwamba ni ya kupikiwa. Sasa wengine wakichukua pesa zao kenda kula katika mat'am ambapo kwamba chakula kilioko pale ukanunua, na wengine walikuwa wakipika na kwa wakiruhusiwa. Sasa sisi kwa hakika jamaa kutoka hasa kutoka Tanzania na kutoka Kenya, nafikiri tukawa tuna kama chama cha kupika, yani kupika, tukawa tuna grupu watoto watatu tatu wapika. Mimi nakumbuka pia mimi nilikuwa na yeye, ingawa sisi tulikuwa tuko tayari kwa sababu yeye wengi tuliokuwa pale walikuwa yeye ni mkubwa wetu. Sasa tulikuwa tuko tayari si kufanya ile kazi na kwa yeye apumzika atu guide, lakini alikuwa hakubali kwa hakika. Alikuwa kwa hakika alikuwa ndio kiongozi katika kupika, yani alikuwa ndio kiongozi katika kupika na alikuwa ni hodari kwa hakika. Sasa ingine tukifanya mpaka mashindano, maana leo utapika grupu hii, kesho hii. Ilikuwa siku zote grupu ambayo yeye yuko alikuwa ndio grupu anapika chakula kizuri kushinda grupu nyingine. Na kazi kubwa hasa ya kupikaji wenyewe ilikuwa sisi tukisaidia katika mambo mengine, kununua vitu, pengine kuosha zombo na nini, lakini haswa ile kazi ya kupika alikuwa akifanya yeye. Na hii kuonesha alikuwa ni mtu ambao kwamba yani aweza kuingia mahali popote yani. Kitu kingine alikuwa pia ni mtu ana mushtari katika anshita. Najua mimi kule jamia kulikuwa na anshita mbalimbali, yani anshita activities zile za wanafunzi, yani kuliitwa jamaatu alquran, jamaatu alhadith, jamaa maksudi yake ni watu wanafunzi mbalimbali hukaa pengine katika kila wiki waka, na kuna riadha na kuna jawala na nini. Basi yeye najua alikuwa ni udhu katika sehemu mbalimbali yani. Na nakumbuka alikuwa ni udhu pia katika jawala pia. Jawala ni kama scout tunazungumza. Alikuwa ni udhu na alikuwa na aina uniform zake ambapo kwamba alikuwa akivaa na kama wengine aadha wengine, na utafikiri mwanajeshi yani namna hiyo. Nakumbuka mara moja alisafiri yeye na Sheikh Nasir kama sikukosea, kama ni na Sheikh Nasir, manake yeye mara kadhaa, kwa sababu yeye alikuwa na mke na mke wake huko hapa. Wakati ule ilikuwa Saudi Arabia sio kama sasa, ilikuwa mpaka ukae miaka 3 ndio upate tikiti ya kurudi nyumbani. Miaka 3 ndio tena ule mwaka wa tatu mpaka upasi. Ikiwa una duru thani basi pia huendi nyumbani. Sasa sisi kwa hakika kwa ni watu tulikuwa kweli tuna wazee wetu hapa na nini, lakini tulikuwa tukingojelea tikiti ya jamia ya baada ya mwaka wa tatu twende.
Kisha mambo yalibadilika, ikawa kila mwaka sisi tupata tikiti. Yeye alikuwa akisafiri kila mwaka kwa sababu ilikuwa ana irtibat, yani haiwezekani mtu ana mke nyumbani, alikuwa lazima arudi yani. Sasa nakumbuka aliwahi kurudi mara moja, ima ni yeye na Sheikh Nasir kapitia njia ya Ethiopia kwa hakika. Sasa walivyotuambia wao ni kwa kuwa katika alikuwa na ile bitaka ambayo kwamba ni ya jawala. Sasa ile bitaka basi sijui alikuwa ukatizie, kuna mahala unajua ameingia kwenye mpaka au mahali fulani hivi, kuna wanajeshi pale wa Ethiopia. Basi yeye akatoa ile bitaka, ile bitaka taonekana kama mwanajeshi naye, طبعا ni jawala ni nini, lakini zile nguo namna zilivyo na nini pale jamaa wakamfikiri huyu pengine ni dhabit, huyu ni basi, wakamtreat kwa sababu ni wa Kenya, kwa yeye alikuwa ni Mkenya, wamjua kwa kutoka passport yeye ni Mkenya, wakahisi huyu labda ni dhabit katika nini. Hawakuzungumza naye, lakini walimtreat vizuri, walimfanya vizuri kwa sababu hiyo. Wakawasahilishia safari yao mpaka wakaja mpaka wa Kenya, yani kutoka Ethiopia. Yani yeye mwenyewe hivyo alimwambia, maana sikuwa na yeye mimi katika kitu kama hiko. Na pia sisi wallahi tulikuwa karibu, kama ninavyosema, Sheikh alikuwa ni mtu ana alaka mzuri, kwa sababu mara nyingi tukitoka tukaenda mjini mathalan, kulikuwa na magari kutoka Jamia tukaenda mjini, yale magari yalikuwa watu yani jioni jioni, manake ukiwa tunataka kwenda haram tuweza kwenda haram magharibi na isha, manake tuondoka baada ya alasiri pale, kisha magari yarudi baada. Mpaka sasa nimejuzi juzi mimi kwenda Madina, nimekuta hiyo mambo yako namna hiyo yani, ingawa Madina imebadilika, Jamia imebadilika sivyo ilipokuwa. Sasa sisi ni watu kwamba tukishuka na yeye mara nyingi tukishuka alasiri na saa nyingine tukiwa kwenye msikitini tukihudhuria kwenye madarasa, saa nyingine kuna madarasa mashuhuri yalikuwa msikiti wa Haram pale, kulikuwa na darasa moja la Atiya Salim, si yuko hai au amekufa huyo Atiya Salim, ni mtu aliomaliza nafikiri alikuwa ana darasa katika tafsiri nafikiri yeye. Ni mtu alikuwa ni mwalimu katika Jamia al-Islamia na ni mtu mashallah alikuwa ni mwanachuoni wa kisawasawa. Sasa saa nyingine tukihudhuria kwenye darasa, ingawa tukitoka pale kila mmoja huwa ana njia yake ya kupita, lakini mara nyingi tukaenda hapo, saa nyingine kuna darasa nyingine ya Sheikh Abubakar Al-Jazairi, pia alikuwa na halaka yake ndani ya msikiti pale. Sasa hizo alikuwa ni halaka mbili, kulikuwa na halaka nyingine, lakini halaka mbili hizo zilikuwa ndizo halaka ambazo kwamba zilikuwa ni mashuhuri na tukihudhuria mara kwa mara, ingawa ilikuwa si muadhibina katika ile halaka kula, lakini tukihudhuria, maanake saa nyingine mara hudhuria hapa, maanake halaka huwa zote ziko wakati mmoja. Sasa mpaka waende, ima waende hapa uhudhurie hapa uhudhurie hapa, maanake zote zilikuwa ni halakati zilikuwa baada ya sala ya magharibi. Na sasa saa nyingine basi wafanya twende hapa, saa nyingine twende hapa. Na kabla saa hizo ni katika zitu, na wakati ule katika Madina tukizunguka na kulikuwa na misikiti mingi pale karibu ya Haram, na sasa imevundwa kwa hii tukiswali saa nyingine wakati ule, lakini hasa katika wakati wa swala ya magharibi na isha ilikuwa tukija kwenye Haram pamoja na Ustadh Muhammad na alikuwa ni mtu ana yani Sheikh Muhammad Sharif, yani vile tulivyomuona kule alikuwa ni mtu ana mzaha sana, yani mzaha, na hii nafikiri ndio kitu ambacho kinamfanya mtu awe na alaka na watu, yani mzaha manake ni si kuwajidia tu saa zote, lakini saa nyingine huwa kuna mambo ya kuteka yani, na pia nilikuwa ni namna yale ya kufurahishana, manake pamoja na kwa alhamdulillah tuishi vizuri kule, lakini saa nyingine huwa hutupija kile kishipa cha nyumbani na nini. Sasa zile zitu mazungumzo ya sampuli ile ya mzaha mzaha ya kufurahishana furahishana yalikuwa ni zitu ambazo kwamba za tusaidia sana kuweza kukaa, hasa wakati wa joto, hasa na ilikuwa ni kitu kigumu sana upande wetu namna hiyo. Na alikuwa yani katika mzaha wake saa nyingine mpaka katika mambo ya masomo namna hii. Sasa Maanake tulikuwa kuna Kiingereza tusomeshwa fahamu. Basi yeye akifanya kama mzaha vile mwalimu anavyosomesha ule. Maanake alikuwa ni kizungu ambacho ni very, very elementary, naweza kusema namna hiyo, lakini kwa kuwa kule pengine kile kizungu hawatumii na nini, basi saa ingine aki repeat yale maneno ule mwalimu. Alikuwa mwalimu mmoja mzee asomesha Kiingereza ambao na sisi pia alitusomesha, aliwasomesha wao, kisha pia ilipokuja wakati wetu pia alitusomesha maneno yale yale ambayo kwamba alikuwa akisomeshwa wao na nini. I see you, you see me, we see two little birds sitting on a tree, zitu kama hizo, na alikuwa akisema jamaa wakiteka, yani kumtaba ule mwalimu alipokuwa akisema maneno kama hayo. Na kitu kingine kwa hakika, alaka yake na wanafunzi ilikuwa ni mzuri kwa hakika, na kuna watu ambao kwamba wako karibu naye, na nafikiri ikiwa nyinyi mwataka tarikhi yake na pengine mwaweza kupata, kuna Nasir Khamis, mimi nafikiri bila shaka kama ni mtu atakuwa ajua zaidi, maanake yeye alikuwa na wao pamoja, na aliwahi kusafiri Nasir Khamis pamoja na yeye kuja Kenya, pengine na kurudi kwa njia ya Ethiopia au njia ya Somalia nafikiri, yani wakati mmoja na kuna mwingine ni ambao ni shekhe sasa Tanzania tu, Abdullah Bawaziri, alikuwa rafiki yake sana, mimi najua alikuwa rafiki yake sana Muhammad Sharif Said, Muhammad Sharif Famau, na nafikiri ni mtu ambaye kwamba atakuwa na kumbukumbu nyingi kuhusu yeye kwa hakika, na alikuwa kuna alaka hasa na wao. Kuna mwingine aitwa Juma Umar Poli ambao kwamba ni Mtanzania pia, na nafikiri katika mashekhe, maana mimi kwenda Dar es Salaam nakuta katika mashekhe wa sasa ambao wazingatiwa, na kuna Muharram Juma ambao ni pia ni Mtanzania pia, na kuna wengine ambao kwamba wako hapa tumesoma nao, ambao kwamba kuna kina Yusuf Shebwana, kuna Sheikh Ali Tiro, kuna Sheikh Gile hapa ambao ni mwalimu wako bwana Sheikh Gile, ambao tulikuwa nao na watu na wote bila shaka watakuwa na kumbukumbu, ingawa wao hawa wamekuja nyuma yetu. Juma Omar Poli alikuwa mapema, alikuja kabla yangu mimi, lakini hawa kina tuseme Yusuf Shebwana, mimi nilikuwa nimekuja Madina baada yao, yani kabla yao. Naam. Kuna pia Abdul Qadir Bahasan, mtoto wa Bahasan, yani ambaye ni Bahasani, yani mwane Said Ali Badawi, yani itakuwa ni mjukuu wa Said Ali Badawi, na alikuweko pale. Kuna Mwenye Nuru, sijui kama mjua, alikuweko Malindi pia, tulikuwa na wao, na bila shaka wao watakuwa na kumbu kumbu fulani. Mafungamano yake kwa hakika ilikuwa mazuri na wale na hao wote. Na kuhusu Abdul Qadir nakumbuka alipokuja alikuja kutafuta masomo Abdul Qadir huyu Bahasan, na kamuona kuwa alikuja toba, mimi alikuwa anijua yani Abdul Qadir, lakini nafikiri kina jamaa wengine walikuwa hawajui yeye. Alikuja pale, lakini sote tukamsaidia, tukaenda naye mpaka kwenye idara. Alikuwa na barua kutoka kwa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi kama ya tazkia kumpa huyo Abdul Qadir, ambayo ameandika tazkia mzuri. Hata Muhammad Sharif alipoisoma alistaajabu, yani kaona mashallah, akaona akahisi kwa Abdullah Saleh Farisi alikuwa ni mtu ambao kwamba pamoja na kuwa yani alisema, ananiambia mimi, ananiambia pamoja na kuwa wakati ule hawa jamaa wa Riyadh walikuwa wakimpinga sana Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, lakini hiko hiko hakumziwia ya kumwandikia tazkia mjukuu wao ambao kwamba alimuomba, alikuwa anamwambia nataka kwenda Madina, basi akaandika ile barua, akamwandikia mzuri, akasema hawa katika watu wa elimu na inshallah yani kaomba wamkubali na nini. Sasa alikuwa ni moja kitu ambacho kwamba nakumbuka yeye Muhammad Sharif akialika kwa kuonesha kuwa angalia, huyu ni mtu ambao hawa jamaa wampinga na ameandika barua sampuli hii na sasa ilikuwa ni kama darsa ya kuonesha kwa mambo ya tofauti yani kando, lakini mambo ya kuendesha umma na nini ni kitu kimoja, na ilikuwa ni kitu kama namna hiyo. Na mambo mengine nafikiria ambao mimi.